Ah, karibu. Ah, baby. Vile karibu.
Oh baby.
Oh.
Oh, vipi hali?
Fresh.
Mzima.
Mzima. Siti kwanza.
Kwenye maisha haya tumezaliwa wawili tu kwenye tumbo la baba yetu na mama yetu.
Mapenzi na elimu ni vitu viwili ambavyo haviendani, kamwe haviwezi tembea njia moja. Kutokujua hili ndiyo sababu ya wasichana na wavulana wengi kutotimiza ndoto zao shuleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Utu miguu twako tumekuasha nini mpaka uende nyumbani kwetu kaka? Nimeona Jessica chini ya mti na mvulana. Ehe.
Kumbuka, kila kitu kina muda wake. Kama ni mapenzi, endana nayo. Ikiwa bado, basi weka akili yako yote shuleni.
Madhara ya Mapenzi Shuleni, filamu ya kielimu kabisa, sasa ipo hewani. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0766947254 au 0744408972. Juma Media, kioo chetu.
Tulia. Kazi moja di. Boss.
Umekuja mamangu.
Nani mama yako? Nani mama yako?
Nagwa. Ndio.
Nini?
Nimemwona mama ndotoni.
Mama? Mbona ulimuona akiwa anafanya?
Mimi nilikuwa toka kisimani. Kisha kwa njiani nikaanza kufukuzwa na mtu nisiyemjua. Kumbe alikuwa ni wengi. Ndipo mama alipomwamuru Kazuru aniue.
Kazuru?
Ndio mume wangu.
Anyway, ila mke wangu usijali.
Kajiamulia mwenyewe maisha yake. Mwache arizike na maisha yake mwenyewe jinsi anavyotaka.
Unanipenda?
Nakupenda.
Basi hebu jaribu kuniamini nilichokuambia.
Unawezaje kuvumilia ndoa kama na ile vile?
Kaka, ndoa ni safari ndefu.
Sio chungu ilikuwa namwachia nani bodyguard yako akuoshe.
Laiti wamama wako ungekuwa kama wewe, sisi vijana tungetamani kuoa.
Mimi shemu, unamwambia mtoto nini ashakuomba msamaha shemu?
Wewe ndio unaendekeza ukosefu wa adabu kwa mtoto wako, si eti eh?
Kuishi kwako wewe na mke wako sio kosa, japokuwa watu wengi wanaelewesha kuwa ni hali ya kukosea wazazi heshima.
Ukijiona mjanja basi ujue unaoshirikiana nao sio werevu.
Baby, leo imekuwa siku njema na yenye bahati kabisa.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. E Kigori, e Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi. Ewe Kigori, ewe Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye. Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase.
Nivumilie kwa shida, changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia.
Mume wangu, maji tayari bafuni.
Asante. Basi niandalie taulo mara moja.
Nyumba na mali urithi, mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, ungeniachia nguo chafu nikafue.
Ingia ndani ukachukua.
mtu upewa na Bwana yeah. Nivumilie kwa shida, changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mama.
Haya mandhari yote, haya mandhari.
Natoka zangu kwetu Kibiti na Isaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki kuwatunza baba na mama, zikiungana haba na haba ndo kilo inatosha. Chunga miguu kuvaa raba mwana zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba anakupotosha. Riziki mafungu mawili, kupata au kukosa. Aloyasema baba, heshima ya nyumba sidirisha. Dunia ni saa mbovu mwana, sijaifatisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Umia upate kovu mwana, maumivu yatakwisha. Hata mate kinywani ya uchungu na ya meza kwa tabu jamaa. Maisha yangu mazingaombwe ya maajabu sana. Oh. Ah, Kilion. Hivi Kilion, maisha hayo mpaka lini rafiki yangu?
Kazura, sasa hivi nahesabu na miaka 6 na mke wangu, ila hakuna siku ambayo mke wangu akafanya kitu ambacho kimemfurahisha mamangu. Hamna siku ambayo mke wangu akafanya kitu ambacho mama anaweza akajisikia kuwa nimefanyiwa na mkwe wangu na mkazi wangu. Kiasi kwamba mimi hicho kitu kinaniuma sana.
Naelewa Kilion, magumu yote unayopitia, lakini tayari we ni mtu mzima. Kilion, ndege wawili wanaofanana ndio wanaoruka kwa pamoja, lakini leo hauwezi kumweka kunguru na njiwa. Hebu tafakari hicho kitu. We tayari umeshakuwa mtu mzima rafiki yangu. Unaonaje ukichukua maamuzi yako binafsi ya kwenda kuishi kwako wewe na mke wako? Sikia Kilion, sisi wote tumezaliwa. Kuishi kwako wewe na mke wako sio kosa, japokuwa watu wengi wanaelewesha kuwa ni hali ya kukosea wazazi heshima.
Ila tambua kuna mila.
Ndiyo maana ukamwoa mke wako ukazaa naye mtoto wa kwanza na wa pili miguuni kwa mama yako. Sio kosa wewe kubadili maamuzi kutoka kuwa baba wa familia, kutoka kuwa baba wa nyumba na kuwa baba wa familia. Miliki uwanja wako umalize vurugu zote hizo Kilion. Kuwa kama mwanaume.
Sidhani, ila asante.
Kilion, maamuzi ya akili yako ndio yanatambulisha uwepo wako. Moyo mmoja hauwezi kuhifadhi ya nafsi mbili.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urithi mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu mtu upewa na Bwana. Ya nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukose, ndugu zangu na mamangu mewa.
Aka nyumba njoo. Nimemganda mmeo kama kichwa na kichwa. Sio baya. Ukinichukia nani abe.
Shem. Mambo vipi shemeji yangu?
Safi.
Naona unafuafua nini?
Nafua.
Naona siku hizi mambo si mabaya shemeji yangu.
Soma baka
Weupe nini kaka na garamia?
sana tu.
Da. Sasa unajua tunatoka matembezini. Nini huku vipi shem?
Nilikuwa nakuachia, kakako alifika na rafiki yake walimaliza kabisa. Kama utojali ungesubiri sana niende nikakuandalia.
Ah, nasikia njaa shemu. Ukimaliza nipo ndani huko. Ah, shemeji yangu. Da, na ukubali shemeji yangu wewe.
Bali mke mwema ndugu zangu upewa na Bwana ya.
Ni hatari tu.
Nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy kuwa na wewe. I'm so happy kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy kukuoa we. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe.
Mama, maji tayari bafuni, nenda ukaoge.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. E mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu.
Mke wangu.
Ah, be nakuja mume wangu.
Unafanya?
Nilikuwa nanunua nguo za mama, nguo za mama.
Naona siku hizi mambo si mabaya.
Na nini?
Tuachane nayo. Unajua siku hizi unapika chakula kizuri sana. Tena ni kitamu vibaya mno.
Mbona kawaida mume wangu?
Ah, sio kawaida. Sio kawaida mke wangu. Yaani unaposema kawaida unakuwa unakosea kwa sababu mpaka dakika hii kuna wanawake ambao wanashindwa kuishi ndani ya ndoa yao kwa sababu ya kuto kujua kitu gani mume wao anakipenda.
Na wewe bwana una maneno kweli.
Ah, sio maneno mke wangu.
Nitakosaje kujua chakula kinachogusa moyo wako?
Hapo sasa umeona. Na hapo upendo ndio umejumlisha, ndio maana umepata kitu ambacho kinanifurahisha kila siku.
Nimekaa na wewe zaidi ya miaka 5 sasa. Nitakosaje kujua chakula kinachofurahisha moyo wako?
Hapo sasa. Umeona kama lazima hicho kitu kijue. Ndio maana ndoa zao hazidumu. Unakuta sometimes ndoa baada imeisha kwa sababu upendo katikati ya mtu. Ila mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Nimepata mwanamke ambaye unajua kumheshimu mume wako.
Naona mama ameanza kuoga, ngoja nikamtengee chakula.
Haya. Hamna shida.
Na wewe una maneno kweli. Mama, karibia mezani.
Asante.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo.
Unaondoka hivi?
Waondoka kwenda wapi?
Nielekee kwa Daruth.
Ujitizame kusitokee fujo huko na kuhadhari.
Fujo.
Mbona nacheka na mimi nakwambia unanicheka?
Hamna, sidhani kama kunaweza kutokea fujo. Kunaweza kutokea fujo.
Ala.
Hivi mama, kwenye swala la ndoa ya Daruth, wewe unachukuliaje kabisa?
Sasa unatuchukuliaje? Tufanye vipi kwa ajili ya kuchukulia ndoa?
Mama, unajua Daruth naye ana ndugu. Sisi ndio ndugu zake. Sisi kama sisi hatutafanya kitu, nani atakayemuonea?
Mambo ya harusi ya dada yako hataki kabisa mimi ni manake nichukulia hata niulize kabisa baba yako njoo hasa kabisa. Tutafanyaje?
Hapana mama, unajua Daruth naye ana ndugu, na inabidi sisi ndugu ndio tumtetee. Ninyi mko hapa wewe na baba hamwangaiki, lakini kule Daruth anateseka sana. Sisi hivi tuko tu huko tuna relax maisha yetu wenyewe, lakini kule mwenyewe anasota na maisha kule. Inabidi tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Sasa mwanangu, tutaamua aje? Yeye mwenyewe kajitakia ujumba wake, kamtaka ume wake. Unaelewa? Sasa tutafanyaje? Ha? Wewe ndugu yake kweli asikatai. Sasa kule mwenye kajiamulia, sasa tumwache hivyo. Babako njoo hataki hata kulisikia la kumtajia. Sasa tutaenda kumtajia la ujumba tena litokee zogo tena hapa nyumbani. Mimi sione jinsi ya kuamua. Umeelewa? Wewe kama utaonana na dada yako ongeeni kule umalize haya.
Sawa. Ila mama ujue kila siku tu nyota njema wewe unaonekana asubuhi. Sisi tu tunamwacha pale kule kwake na anateseka kule, na sisi tuko tu hapa tunavumilia maisha yetu. Hamna, inabidi tuangalie jinsi gani ya kufanya tu ili mwenyewe angalie jinsi unaumwa hapo. Unasukasuka hiyo madude yako tu hapo, lakini hauangalii jinsi gani cha kufanya.
Yeye kajichagulia mwenyewe. Mwache ende na maisha yake mwenyewe jinsi alivyochagua.
Ndio mama, nimekusikia, lakini sio eti kule ana miaka 5 ndo avumilie vumilie ile hali ambayo anayo kule.
Ndio kajiamulia mwenyewe. Sawa, kajiamulia mwenyewe maisha yake. Mwache arizike na maisha yake mwenyewe jinsi anavyotaka. Sawa. Aendelee na maisha yake jinsi anavyochagua mwenyewe. Sasa unataka nifanye?
Sawa mama, nimekusikia. Nimekusikia. Sawa? Mimi la kwanza kwake.
Hasira yaharibu kila kitu. Kila kitu kwa hasira inaharibu kila jambo. Hasira ni mbaya mwanangu. Na huko sitaki fujo unapoelekea. Sitaki fujo.
Sawa mama, nimekusikia.
Haya. Harusi, harusi, dada, dada. Dada yako kachagua mwenyewe, sasa ningeamuaje? Na babako hataki hata kusikia hilo swala. Uamue, sio umlete hapo. Na nyumba ya kumleta hapo. Kachagua mwenyewe maisha yake ya kuolewa huko.
Mama mkwe, mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako. E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo, muheshimu, amekuzalia mume huyo.
E mwali, mama yako mkwe huyo, muheshimu, amekuzalia mume huyo.
E Kigori, e Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi.
E Kigori,
Wako usimnyanyase, umlee kama mwana wako.